Au faida za kila upande. Maagano ni mkataba unaofanywa na Mungu au Mungu kwa mwanadamu au mwanadamu kwa Mungu. Na mkataba huo unaonesha kila upande vile ambavyo watafanikiwa au watapata faida. Kwa hiyo tunapozungumza maagano, tunazungumza ama Mungu akutake mwenyewe au wewe umtake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutaka mwenyewe atakwambia nimekutaka kwa sababu nataka ufanye shughuli yangu, na hiyo shughuli yangu utakayofanya wewe utafaidika na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo. Mwambie jirani usihame station hapo. Mguse tena. Haleluya. Kwa hiyo maagano, Mungu anaweza akamuita mtu mwenyewe. Mungu amefanya uamuzi wa kusema huyu nimemchagua, na kwa sababu nimekuchagua mwanangu, nataka unifanyie kazi hii, lakini kwa hii kazi unaonifanyia nitakubariki kwa kiwango hichi na hichi na hichi hichi. Lakini pia mwanadamu anaweza akamtaka Mungu afanye kitu ili kile kitu Mungu anachokufanyia wewe sasa umfanyie Mungu kitu kingine. Kwa mfano, wakati mimi nasoma, ilifika mahali nikaona kabisa masomo yangu yanakaribia kwenda mwisho. Ninaenda kupata division 4 wakati nikiwa form 4. Appetite ya kusoma ilikuwa imeondoka kabisa. Na kwa maana hiyo nilikuwa nasoma bweni, nilikuwa nasoma boarding school, nakaa tu vijiweni. Waliosoma mashule ya mabweni wanajua kuna vijiwe mle vya wanafunzi mabwenini, wanaweza kukaa wasiende kusoma madarasani. Lakini Mungu alipoleta gharika tukahamishwa ile shule. Nilipohamia shule nyingine nikajua kuna kitu Mungu anataka nikifanye za ziada. Nilipohamia ile shule nilimwambia Mungu ukinisaidia, kwa sababu nilikuwa form 3, nilimwambia Mungu ukinisaidia form 4 nikafaulu, nitasoma na nikielewa nitakuwa nawafundisha watu neno lako. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi nimemwambia Mungu. Sikumwambia nitamlipa mshahara ninaopewa. Nilimwambia anifaulishe ili nikipata kufaulu, mimi nimtumikie. Ni mimi nimemuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukasema alifanya nani kwenye Biblia? Kwenye ile Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 11. Samueli wa kwanza, Boaz utakimbia kidogo kunisomea hapo haraka haraka, naomba microphone.
Nitasoma.
Amen.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi.
Hapana. Mstari wa 11. Samueli wa kwanza 1:11.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utanijalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake,
Ndiyo. Amen. Mstari wa 11. Umeisha.
wala wembe hautamfikilia kichwani mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu maandiko anatuambia alikuwa anaenda Shilo mwaka kwa mwaka. Kila mwaka alikuwa anaenda kufanya ibada na Mungu. Na maombi yake yalikuwa ni kumpata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu mke mwenza alikuwa anamnyanyasa. Na kila mara alikuwa anamwambia Mungu, ninaomba unipe mtoto, ninaomba unipe mtoto, ninaomba unipe mtoto. Mungu hakumjibu. Ana akaona hii ya kuomba mtoto wangu sipendi. Ngoja nijaribu kumwambia Mungu, ukinipa huyo mtoto, hawi wa kwangu, anakuwa ni wa kwako. Nione kama Mungu atanipa huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kwa nini Ana alifanya hivyo?
Amen.
Anasema hivi, kama nitafundishwa kukaanga chapati, lakini hizo chapati hazitakuwa za kwangu, zitakuwa ni za yule aliyonifundisha, hakuna shida, kwa sababu kesho nikitaka chapati nitanunua, nitakaanga mwenyewe. Kwa hiyo Ana akabadilisha ajenda, akamwambia Mungu, naomba sasa tumbo langu lisiwe na mwanao, ninaomba unipe mtoto, na huyo mtoto atakayepita kwenye hili tumbo, ni kweli tu nitakuwa na heshima, lakini huyo mtoto hatakuwa wa kwangu, namtoa kwako awe dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jina langu niitwe mama wa Samueli, hata kama sitakaa naye, lakini heshima niipate. Kwa hiyo faida ninayotaka Mungu wangu kwako ni kuitwa mama tu, lakini mtoto mchukue. Lakini kitu hicho hakitakuwa cha kwangu, kitakuwa ni cha kwako. Halo? Halo? Unajua watu tunaweza tukawa tunakasirika sana, lakini haisaidii kukasirika, haikusaidii. Kitakachokusaidia ni kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini pengine Mama Jimmy amefanikiwa sana na anaendelea kubarikiwa na watoto wake wanaendelea kubarikiwa? Inawezekana ndani yake ameweka agano, akamwambia Mungu, naomba tu nipe jina la kufanya biashara fulani na fulani. Lakini hiyo biashara watu watasema tu nifanye biashara, lakini kila pesa ninayopata hiyo kwenye hiyo biashara nakupa wewe Bwana, nakupa wewe. Kwa hiyo ukimtazama unaona kwamba anafanya biashara fulani, lakini ile biashara kwa heshima unasema ni mfanya biashara wa biashara fulani, lakini fedha yote inakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ukimwambia nataka nifanye kitu fulani, unibarikie ili mimi kupitia hizo baraka nikufanyie jambo fulani, hata kuacha ndugu yangu. Yaani nakwambia hata kuacha. Na kimsingi Mungu anapenda zaidi mtu ambaye angemwambia Mungu, angemuomba Mungu, Mungu naomba unibariki ili baraka zako ziwe baraka za watu wengine. Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Kama unataka kujaribu, jaribu. Wafanya biashara, ngoja nizungumze nao. Jaribu mwakani. Mwambie Mungu niongezee biashara yangu ili niajiri watu wa vijana wawili wanaozunguka mtaani wasio na kazi. Alafu uone kile Mungu atakachokifanya. Immediate mauzo yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa. Kwa hiyo maagano, unapotaka kuingia maagano lazima umwambie Mungu kwa nini unataka hicho kitu, na ukikipata yeye anafaidika nini. Lakini unamwambia tu Mungu nipe viete ili nikiwa natoka ndani ije ikae mlangoni pale ishuke kidogo, vup, nipande nipungie watu nitembee kwa maringo. Mungu afanye mwanangu, ananyamaza kimya. Lazima umwambie Mungu na kuomba baba yangu nipe kitu fulani, na kwa hicho kitu mimi nitakufanyia fulani. Alafu Mungu anajibu immediate, kwa haraka na kwa dharura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeokoka hata hujaokoka, ukifanyia kazi hili somo, maisha yako hayawezi kufanana na mtu mwingine. Nakumbuka dada yangu mmoja wakati akiwa house girl alikuwa na maombi ya kumwambia Mungu, ninaomba Mungu siku ukinipa hela, hiyo pesa haitakuwa ya kwangu, nitawasaidia ndugu zangu. Anasema nitamtoa mama yangu kijijini, nitawatoa wadogo zangu kijijini, nitakuwa nawasaidia. Mungu wala hakukawia, akamjibu immediate. Na alipomjibu wala hakukawia, akatutoa kweli kijijini. Kipindi hicho tulikuwa kijijini, yeye ndo ametangulia mjini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiye ambaye kwenye familia yangu, kwenye familia ya mama yangu amefanikiwa kuliko hata sisi. Mimi nina vidigrii vyangu viwili lakini sifuri mwanangu. Yeye aliishia gala 4. Lakini kibunda kimejaa, agano limefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima umwambie Mungu kwa nini unataka kuolewa. Lazima umwambie Mungu kwa nini unataka kuoa. Lazima umwambie Mungu kwa nini akupe mtoto. Lazima umwambie Mungu kwa nini akupe kazi. Lazima umwambie Mungu kwa nini akupe mazao shambani. Kwa nini Mungu akuondolee hiyo gharika? Lazima kuna sababu. Kwa sababu kama Hana angemwambia Mungu nipe watoto ili nijibu mapigo ya Penina, unafikiri Mungu angempa hao watoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijaribu mwaka kwa mwaka, maanake ni miaka mingi alienda kwenye madhabahu akiomba. Lakini alipomwambia Mungu huyu mtoto ni wa kwako, Mungu akasema jamani, sasa huko duniani watanielewaje? Kwa mfano hata mimi kweli sitaki, na nimeandika kwamba enendeni duniani, enendeni ulimwenguni kote mkanini. Anasema nendeni mkaijaze nini? Mkaijaze nchi kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema hii siwezi kukwepa hii mwanangu, hii lazima nifanye.
Amen.
Maandiko anasema hivi, yule mama alipompata huyo Samueli ni alifundishwa kukaanga chapati. Alafu zile chapati akamwambia uruhusiwi kula, lakini knowledge alikuwa nayo. Baada ya pale akawa na watoto wengine 7.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hapa ni Nuhu, kwenye hii Mwanzo ni Nuhu ameshuka kwenye chombo, kwenye safina, kuna gharika imewakuta, maji yamefunika dunia nzima, imefunikwa na maji, amebaki Nuhu peke yake. Aliposhuka kwenye safina akaona bahari, akaona na mito, akaona na maziwa, lakes ziko mbele yake, akakimbilia tena kwa sababu ile ilitoa kwenye mlima. Alipokaa akaangalia, akaona maji kama yako kule. Akiangalia kwenye bahari haoni mwisho, akiangalia kwenye maziwa haoni mwisho, akaona mito inajaa, akasema Mungu kaniambia kumekauka, kumbe muongo. Kakimbia kwenye safina mpige. Akamwambia baba, bado kuna maji, bado kuna maji. Mungu akamwambia hamna, hayo nimeyaweka humu yakae, hayarudi humu. Akasema hamna, niwekee agano. Mungu akasema naweka upinde ambao huo upinde ukiuona wakati mvua zinanyesha, maana yake hayo maji hayawezi kuja tena nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio hapo Nuhu akapata nafasi ya kutoka, akajiamini. Ukiweka agano, kila gharika linaondoka kwako. Kuna magharika mengine hayaondoki kwa hali ya kawaida. Lazima umwekee Mungu agano. Lazima umwekee Mungu agano. Umwambie, kwa nini Bwana uniondolea hili gharika? Kwa sababu ukiniondolea teso langu, watakapoitisha maombi nitakuja kanisani niombee watu wote ambao hawaendi kwenye zono. Ni agano. Wewe unaweza ukaliona halina thamani, lakini Mungu angetamani kwenye zono zetu kuwe na upako na uvuvio wa kimungu. Kwa hiyo anatafuta mtu mmoja ambaye atasimama kwa ajili ya watu wa zono. Wala usitafute kitu kikubwa, unaweza kumwekea Mungu agano lolote lile, na kila agano linaenda kwa ishara. Ndio maana Mungu alimwambia Nuhu, nitaweka upinde. Wangapi wamewahi kuona mvua zinanyesha alafu kuna ule upinde umepita hivi? Si huko mpaka leo. Lakini ni miaka maelfu na maelfu yamepita ile agano ilifanyika, lakini Mungu hajaondoa ile alama. Ana akamwambia Mungu, mwanangu hatanyolewa nywele. Ukiniona nimemnyoa nywele, ujue nimekengeuka. Na kweli Samueli hakunyolewa nywele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimwambia Mungu, kwa sababu hiyo Bwana, nimemaliza masomo yangu ya degree, ninaomba nisikae mtaani hata siku moja, nisaidie nipate kazi, Mungu wangu. Mwambie ni kwa nini. Nataka nizungumze na vijana. Wakati niko masomoni nilimwambia Mungu, kwa kuwa ajira zimeanza kupungua, ninaomba nitakapomaliza masomo yangu nisikae mtaani hata siku moja. Nilifanya sana maombi hayo. Mlima Mount Meru kule juu kabisa, Boaz anakujua. Kuna miti fulani imeoteshwa kule. Nilikuwa naenda nakaa peke yangu. Naomba, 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 nagusa kila mti. Mungu akaniambia, unataka hiyo kazi ukimaliza masomo kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia lazima ujitolee Mringa sekondari bure. Walimu wa Mringa wa miaka 2015 ile wanakumbuka, 13, 14 nilikuwa najitolea pale bure. Saa 12 asubuhi siku sina kipindi, wanafunzi wanaokaa Ngaramtoni wanaenda chuo, napishana nao, mimi nilikuwa nakaa chuoni, naenda Mringa kwa miguu. Naenda nafundisha wanafunzi pale na narudi kwa miguu with no cost. Hakuna kitu chochote walichokuwa wanalipa. Lakini nilikuwa nimeweka agano na Mungu. Na Mungu hakunyamaza. Niliwaambia juzi wale walikuwa kwenye semina, wakati namaliza tu masomo yangu nilikuwa nimeitwa kwenye kazi mbili. Kazi mbili nimeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Agano halinyamazi. Hata kama unafanya kwa utani, hata kama unazungumza mpaka shetani anakuambia hamna bwana, Mungu hawezi kusikia. Mungu haachi kusikia agano, kwa sababu ni Mungu wa maagano.